Ali Manzu, mtangazaji mwenzangu ambaye utamwona kwenye muda usiokuwa mrefu, anajulikana kama Damien Evans. Kwa mara ya tatu katika kesi mbili zinazohusiana na utekaji nyara hapa nchini, Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja na mkurugenzi wa idara ya upelelezi nchini Mohamed Amin wamekaidi amri ya kujiwasilisha mbele ya mahakama. Wawili hao walihitajika kutoa maelezo kuhusu waliko Steve Mbingo, Justus Mutumwa, Martin Mwau pamoja na Karani Mwema, vijana ambao waliripotiwa kutekwa nyara. Jaji Chacha Mwita amewapa hadi Ijumaa wiki hii ili kutii agizo hilo la mahakama.
Jenerali wa polisi Douglas Kanja na mkuu wa idara ya upelelezi Mohamed Amin wameendelea kuwa wakaidi wa amri za mahakama baada ya kususia kujiwasilisha mbele ya Jaji Chacha Mwita kuhusiana na kesi inayohusu utekaji nyara ya vijana wanne kutoka mtaa wa Mlolongo. Wawili hao walistahili kufika kotini ili kutoa maelezo ni vipi vijana hao Steve Mbingo, Justus Mutumwa, Martin Mwau na Karani Mwema walitekwa nyara na kutoweka Disemba tarehe 16 na 17 mwaka jana.
Failure to attend court over such an issue is a serious breach of the court orders, which calls for sanctions, and the court will respond to the cry of the petitioners where appropriate.
Jaji Mwita aliwataka Kanja na Amin kuwasilisha wanne hao wakiwa hai au maiti, ingawa wakuu hao wa polisi au mawakili wao hawakufika kotini. Steve Kavingo Mbisi aliondolewa katika kesi hii baada ya kubainika kuwa yuko katika kesi tofauti iliyowasilishwa na chama cha mawakili nchini LSK mbele ya Jaji Bahati Mwamuye. Kwenye kesi hiyo, Kanja na Amin wanahitajika kueleza ni vipi vijana sita walitekwa nyara na watu wasiojulikana na baadaye watano wakaachiliwa huru, ila Kavingo hajulikani aliko hadi wa sasa. Kesi hiyo itasikizwa tarehe 27 mwezi huu na inatarajiwa kuwa Kanja na Amin watajisalimisha mbele ya Jaji Mwamuye kutoa maelezo zaidi. Kwa upande wake, Jaji Mwita amewataka Kanja na Amin kujisalimisha mbele yake Ijumaa wiki hii na wahakikishe kuwa Mutumwa, Mwau na Mwema wameachiliwa huru ama miili yao imewasilishwa kotini.
In the alternative, the Inspector General of Police and the Director of Criminal Investigations do present bodies of Justus Mutumwa, Martin Mwau, and Karani Mwema before this court on 17th of January 2025 at 10 a.m.
Kanja kwa sasa anafuata nyayo za naibu wake Gilbert Masengeli aliyekaidi maagizo ya koti katika kesi ya watetezi wa haki za kibinadamu wa Kitengela, ama Inspekta Jenerali wa zamani Joseph Boinnet katika kesi ya kufurushwa nje ya nchi ya wakili Miguna Miguna. Kwa upande wake, Amin anafuata nyayo za mtangulizi wake George Kinoti aliyehukumiwa kifungo cha miezi 4 katika sakata ya bunduki zake mwanasiasa na mfanyabiashara Jimmy Wanjigi. Fred Kagonye, KTN, Nairobi.